Nimelazimika kuwaita eneo hili, eneo la Mbezi Beach, ambapo tulikuwa na mwendelezo wa stori ambayo imechukua karibu mwezi mzima ya kutekwa mfanyabiashara maarufu hapa jijini Bwana Mohamed Dewji maarufu kwa jina la Mo. Ikumbukwe kwamba tarehe 11 usiku wa kuamkia tarehe 11 tukio lilitokea, lakini tuliendelea na upelelezi mpaka tarehe 20 Mo akawa amepatikana. Afande Inspector General akaeleza kwamba pamoja na kupatikana, tutaendelea na upelelezi kuhakikisha kwamba wahusika walioshiriki kutenda tukio hili wanatiwa mbaroni. Na leo nafarijika kwamba ni mwezi unakamilika toka tukio litokee tarehe 11 mwezi uliopita hadi leo tarehe 11 mwezi wa 11 tumefanikiwa kufika mahali alipokuja kutunzwa mfanyabiashara huyo Dewji maarufu kwa jina la Mo. Nyumba ni hii kama mnavyoiona. Hii nyumba ni ya marehemu Mwesasu ambayo sasa inamilikiwa na binti zake, na nyumba hii walitokea watu kuja kufanya upangaji, lakini walipitia kwa muhusika huyu ambaye tunaye hapa. Huyu anaitwa Twaribu Musa, yeye ni mwenyeji wa Tanga. Yeye ndiye aliwakaribisha wafanyabiashara hao. Walijitambulisha kwamba wao ni wafanyabiashara wa madini wakiwa ni wa South Africa, wakahifadhiwa hapa kwa malipo ya shilingi dola 1,500 kwa mwezi. Muhusika wa nyumba alikuwa anapata 1,300 kwa mwezi, lakini cha juu dola 200 alikuwa anapokea Bwana Twaribu ambaye yeye ndiye aliwaleta wahusika hao.